Kwanza shati umechukua wapi? Kwanza kabla sijauliza swali Rafa, nataka niambie shati umetoa wapi?
Sunderland the only one.
Ah, wewe huyo. Wewe huyo.
Vyombo vipo kwa Sunderland the only one. Yeah.
Mikato yake.
Yeah, anataka Sunderland the only one.
Wapo sana lendi naona unampatia sana. Na basi shemeji nikajua shemeji anatoka jioni. Na hii ngapi umechukua?
Sunderland the only one, shekhe. Ah, kawaida tu.
50. Ah, wewe tena. Basi sawa, nataka uniambie ukiwa huru kabisa. Usijifunge kwenye minyororo yoyote. Ile ni penalty sio penalty ya Dodoma Jiji na Simba? Tayari ishapigwa penalty nayo. Ile ni kwako ilikuwa penalty hata ulivyoangalia mara mbili mara tatu.
Clear penalty.
Kwa nini unaamini watu wana complain kwamba ina sio penalty?
Wana complain in Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wao sisi na wao huwa kuna principle ya kukubaliana katika mambo yetu.
Kwa nini wao ndio wao, kwa nini wana complain?
Hiyo ndio kikubwa, lakini it's clear as penalty. Kabla hujaangalia penalty ya Simba na Dodoma Jiji, nenda kaangalie penalty ya Al Ahly na Zamalek ya Misri.
Oh, hii mechi nilikuwa niko live naangalia shekhe, ambayo gol la National, si ndio?
Nilimsikiliza sana Jemedari.
Said bin Kazumari.
Na mimi ninapomsikiliza Kazumari namsikiliza kwenye pande hizi mbili.
Mbili. Pande ya kwanza
Pande ya kwanza ni mchezaji nguli katika Tanzania.
Kariakoo ndio zama hiyo.
Pande ya pili ni mchambuzi mwenye taaluma ya uchambuzi.
Ni kocha huyu. Yaani ana lesson ya ukocha kabisa. Simchukulie tu kawaida kawaida.
Kuna watu wanatafsiri vibaya kwenye kanuni.
Kanuni ya 66 unataka kunitafsiria ni wewe hapo umechambua vizuri. Sasa unasemea
Nimesema kuna watu wanatafsiri vibaya kanuni.
ya penalty, si ndio?
Wanaamini mchezaji anapokwenda kucheza mpira akienda kumgusa mwenzake haiwezekani kutokea nini? Faulo. Lakini wakumbushe kwenye kanuni, unawezekana ikapatikana faulo hata mpira haupo katika hilo eneo.
Yaani beki auguse mpira alafu hiyo penalty. Sasa maana yake nini sasa? Kwa yani ni ameugusa mpira afu unatoaje penalty? Mbona mimi hiyo imenisumbua. Yaani hebu nielekeze nielewe.
Kwenye kanuni kuna vitu viwili: mpira kufata mkono, sawa, na mkono kufata mpira. Example, mfano beki yuko peke yake amepigiwa mpira, mshambuliaji anakwenda anafanya pressing, sio? Mpira ukapita kulia kwa defender, japokuwa kuna futi 1.5, forward yule anakuja kwa nini? Kwa kasi. Defender akanyanyua ule mkono wake ukatoka katika eneo lake halisi ya mkono ukaenda eneo ambalo si la kwake, sio? Ule mpira ukawa unapita pembezoni yake ukaenda ukakaa kwenye nini? Ukashika kwenye mkono. Aliyakuwa defender tayari yule forward anapita kwenda kufanyaje? Kufunga. Maana yake tafsiri, japokuwa hajaguswa, huyu amemzuia huyu kwenda kufanyaje? Kufunga. Clear penalty.
Aha. Yaani hapo umeniambia kwamba mkono ukiwa haupo kwenye eneo langu la kibinadamu.
Eneo lake
Eneo la kibinadamu ni hili.
hili haupo eneo lake,
Ukiwa mkono uko hapa, ili wewe usianguke unataka kutafuta balance, mkono uko hapa.
uko hapa
Mpira ukapita hapa kwa kugusa hapa. Wakati huo striker anakwenda kufunga.
kwenda kufunga.
Ah, wewe utaonekana umezuia tukio la huyu striker kwenda kupata goli. Hiyo ni penalty. Njoo juzi.
Juzi
Nataka kwenda juzi.
kuna vitu viwili. Aliyefanya ile faulo ni yule kijana ambaye alichezea Azam anamuita Salmin Hoza.
Hoza. Salmin Hoza. Bonge la midfield, bonge la mchezaji mzuri.
Moja, marefali wetu hawa wanakwenda kuhukumu kutokana na tabia halisi ya mchezaji.
Aha. Kwa hiyo yule kaonewa kwa sababu eti kaonewa.
Ngoja kwanza nielewe vizuri. Nimesema tabia halisi ya mchezaji, tabia yake ikoje katika uwanja.
Ngangari sana, huyu anaparamia sana.
Ule mpira, swali moja ya kujiuliza, tunasema kwamba Hoza alikwenda kugusa kabla hajagusa nini mtu, sawa. Alipogusa ule mpira wakati unakwenda, kama asingemwangusha Mohamed Hussein Tshabalala kwa kasi alikuwa na ule mpira, angeenda kuwahi asingeuwahi?
Ngumu, mimi niambie wewe.
Shehe, kwanza kuwa makini nikipiga vyombo kama hivi.
Naelewa ukisha umechomekea unakuwa mbaya.
Maana yake katika hali halisi tunatafsiri kwamba huyu baada ya mpira kugusa, lakini amemzuia mwenzake kwenda kucheza kwa mara mpira ule mpira ambaye alikuwa anaelekea golini kwenda kufanyaje? Kufunga. Maana yake wamefanya nini? Faulo. Amefanya ule ndani ya penalty box. Mwamuzi nini amue?
Sawa sawa. Sasa kumbe Hoza hahukumiwi kwa kucheza mpira wala hahurumiwi kwa kucheza mpira. Anahukumiwa baada ya kucheza mpira, mwili wake ukaenda kugusana, kuenda kuugusa ule mwili wa sasa nikoi kwani kugusa mwili kwenye eneo la penalty, kila tunapogusana kwenye eneo la penalty, yani mimi nikugusa kwenye penalty namna hii tu ndo refa afunike rafiki yangu.
Amekwenda kucheza faul. Kwa namna unajua kanuni, kanuni inasema kwa namna ambavyo umekwendaje kureact katika mwili wa mwenzio.
Kanuni nasemaje? Hoza kaingia uvunguni, Kagusa mali imeama njia. Mali kwa inaenda hivi, mpira ukaenda hivi, mali umeguswa. Baada ya pale Tshabalala katika advantage ya huyu ikashanigusa huyu hapa hata Na lala zangu.
Mawazo yako. Mawazo yako.
Ndio mawazo ya wengi.
Swali dogo tu. Contact kati ya Hoza na Tshabalala ilikuwepo haikuwepo?
Ilikuwepo, hiyo sio swala la kuuliza.
Clear penalty.
Kwa hiyo pakigusana tu watu ni penalty.
Contact
Twende Algeria, twende Algeria. Che Fondoh Malone anakwenda anacheza mali, mpira unakuwa kona, Waarabu wanaamini kwa penalty. Mtu alikuwa mbele yake anagusa, mtu kaanguka pingili pingili kibao kama za mua.
Vizuri. Ile nafikiri alikuwa Mabururu eh?
Mabururu nice, ilikuwa Mabururu au ile striker namba 9 lengi.
Alikuwa na Wakati Che Malone anakwenda kufanya ile tackling, kulikuwa na contact yote kati ya Che Malone na yule defender?
ana mali anaondoka nayo mali kisha space. Kulikuwa kuna hatari lakini isionekana.
Swali.
Na kusikiza swali, nasikiza swali.
Sikiza swali mwandishi. Sikiza swali mwandishi. Wewe umekuja hapa Kuja kupata vitu.
Kuja kupata vitu. Nipe vitu.
Nenda kaangalie kulikuwa na contact yote kati ya Che Malone na yule striker.
Sidhani kama ilikuwa hakuna.
Kulikuwa hakuna. Alichofanya striker ametumia kitu kiprofessional kutaka kumwibia mwamuzi aonekane kuna contact, hali ya kuwa kulikuwa hakuna contact ya mgusano kati ya Che Malone na yule defender.
Yaani Mwarabu alijiangusha kwa maana nyingine.
Kwani hujaona Ulaya mchezaji anajiangusha hapo anakuja kupewa kadi?
Tunaona dunia nzima hata nyumbani hapa. Ile ilikuwa hatari sana mzee wangu. Che Fondoh kaingia uvunguni, kaingia gereji namna ile.
Haijawahi kutokea duniani. Kilio, kelele za waombolezaji zikamsababisha maiti kurudi tena kwenye dunia.
Kwa hiyo mjalisho wafio wanaliaje, nyinyi mtazika tu.
Yaani ukisikia waombolezaji, baba tulimpenda, alikuwa wa kwetu, ndio mlimpenda, biashara imefanyaje? Mnyama na pointi 12.
Mechi 4. Kwa hiyo kwamba penalty ile ilalamikiwi na Dodoma Jiji. Kiasi fulani.
Kuna kipindi kinacho cha Ngonjera ulikuwa unasoma?
Kabisa.
Hawa Yanga wanaita Ngonjera.
Karibu Ngonjera tunaimba. Kwa hiyo ndo kuniambia kwamba ile penalty wanalalamika Yanga kuliko Dodoma Jiji.
Penalty. Clear penalty.
Mbona Dodoma Jiji wapige kelele hizi tunazosikia ni Yanga. Yanga wataki nyinyi mshinde.
Wakati tunaanza mazungumzo yetu nilisema awali, nilisema kwamba 100% Simba na Yanga kukubaliana ni ngumu sana.
Hata kama una ukweli unaujua.
Ni ngumu sana kukubaliana, lakini watu wa Yanga kweli ndani ya nafsi zao wanakiri kwamba ile penalty, ila ndani ya midomo yao wanasema ile sio penalty. Kwa sababu siku zote nafsi na mdomo hawajawahi kukubaliana kwenye maisha.
Nafsi na mdomo
hawajawahi kukubaliana kwenye maisha.
Kwa nini wakubalianage hivi? Kwa nini kuna ugomvi wako kwenye mwili mmoja?
Mdomo unaongopa, nafsi unakubali.
Kwa hiyo pale nini tukisikiliza pale kwa Yanga ni mdomo ule au ni moyo ule?
Mdomo ndio tayari, lakini mioyo yao
wanajua kwamba ile ilikuwa ni clear penalty na Simba walideserve kupata ile penalty na walideserve kupata Mecky Maxime anaonyesha pale uwanjani kwa akubali nayo. Sasa kama yeye nani Yanga? Yes mwalimu, iweje mwalimu anaona kama ile ni penalty na yeye ni msomi.
Meki mimi simlaumu sana. Mimi lazima nikwambie ukweli, katika walimu ambao na appreciate sana wazao wa Mecky Maxime.
Bonge la kocha.
Mwalimu ana uwezo mkubwa. Kuna jambo ambalo moja tunalikosea. Na hili nipeleke kwa maombi kwa bodi ya ligi. Walimu hawa iandaliwe sehemu dressing room ya kufanya mahojiano baada ya mechi. Tunapokwenda kuwahoji uwanjani, walimu wanatoka kwenye taaluma yao kwa sababu wanakuwa na nini? Wanatempa.
Panic, upata moto, damu inachemka.
Iliwahi kutokea Fred Flex Minziro Baba Isaya Mbeya akalalamika timu hii imechezesha wachezaji 12, kuna mchezaji alitakiwa kutoka hakutoka kwa sababu ya tempa. Leo Meki timu yake imeshapoteza pointi 3 katika uwanja nyumbani. Muda ule ule unampelekea Mike nini anazungumza, lakini leo Meki kapata utulivu, karejea kwenda kuangalia ile tukio lilotokea, nenda kamoji.
Bodi ligi umesikia hii.